Eza.
Bei.
Ah, mpangaji wangu.
Eh.
Kumbe wewe ni mrembo sana eh?
Eh, yani mimi nimeshusha baba mwenye nyumba. Kumbe unaona usiku siku ile?
Eh.
Mimi mrembo sana, ingawa mtu haruhusiwi kujisifia.
Okay. Sasa nimekuletea taarifa kuhusu nyumba yangu. Maana ile siku tulikabidhiana usiku nikakupa mkataba lakini sikukuelekeza vizuri kiundani.
Mm.
Kikubwa umenipa kodi ya miezi 6.
Mm.
Mimi ninachohitaji hai kodi yangu tu iwe inaongezeka.
Mm.
Maana uliniambia huna mume.
Ni kweli.
Sasa kuwa huru.
Mm.
Wewe ulete mwekundu, wa kijani, wa bluu, mchina, mnani. Kikubwa kodi yangu ipatikane. Sawa eh?
Baba mwenye nyumba.
Mm.
Yaani hayo ndo mambo yangu. Wa bluu, wa njano, Faransa, Mkenya, Muhindi, mi twende, yani kanyaga twende.
Ah.
E, yani kwa kweli hapa, yani kwa kweli da Mungu namshukuru sana. Sio kwa miezi 6.
Eh. Eh.
Nakupa miezi 12. Yaani kwamba usinigasigasi na ikiwezekana nisikuone, usije sije. Yaani kwamba niwe huru kabisa.
Ah, kikubwa mimi unipatie pesa yangu tu ya kodi.
Yaani wewe ndo mzuri. Yaani wewe mzuri, afu hapa nzuri. Yaani nzuri nimeipenda kweli kweli. Nimeipenda vibaya vibaya. Asante sana. Nakushukuru mwenye nyumba.
Ha.
Hey, sasa hizi safi.
Salama za kwako.
Wewe ndio umehamia hapa?
Wewe dada wewe unanijulia wapi? Eh? Umehamia hapa unanijulia wapi wewe?
Hivi nikuulize swali. Nguo yako ya ndani unaweza ukaisahau rangi yake?
Hawezi kusahau. Lakini nakwambia kitu kimoja. Mimi sio Eza. Sasa hivi duniani watu hao wawili wawili. Kamtafute Eza huko. Habari ya kodi si nyumba huko. Sio mimi wanifananisha tusalimiane siku bwana.
Sasa nisikilize kwa makini. Na kujua A tu mpaka Z. Umeondoka kule na kodi yangu, umehamia hapa. Kwa uelewa wako ukajua kwamba sitokuona, si ndio? Nakwambia ukiujua wa huku, mimi naujua wa huku. Kodi yangu utaitoa Eza.
We dada wewe, usiniharibie siku nimekwambia. Hapa natoka naenda kwenye maokoto. Kwa hiyo naomba usiniharibie siku, naomba uondoke. Sina shida, sina shida maneno yako. Sikuogopi kwa chochote, siogopi lolote. Umenielewa?
Basi sawa, tutaonyeshana.
Utamuonyesha nani? Wewe mwenyewe ushaona kijani ya blue, meusi, mekundu, nishindwe kuyaona hayo. Nionyeshe tu na siogopi. Kwenda zako huko, usiniharibie siku hapa asubuhi asubuhi.
Ehe. Sasa hizi mjumbe.
Salama, karibu.
Asante.
Za utokako?
Huko nilipotoka si kwema sana.
Kunani?
Hivi samani mjumbe, hivi unajua maana ya ujumbe?
Naam. Nafahamu.
Unaweza kuniambia?
Hekima, busara na kufanya maamuzi yaliyokuwa bora, mtu apate haki yake.
Oh, basi mimi uelewa wangu nikajua kwamba unajua maana ya ujumbe ni kuvaa barakashia na ile koti lako jeusi.
Hapana.
Basi mimi nipo na shida yangu.
Sawa.
Unamfahamu yule mpangaji wangu yule Eza? Yule mwenye mikope miblichi blichi hivi na mileni mikubwa?
Ah, huyo namfahamu, si amehamia hapa nyumba ya tatu hapa.
Kwa hiyo ina maana hadi taarifa za kuhamia hapo unazo, si ndio?
Mimi ni mjumbe kwamba mwananchi yote anapofika katika mtaa wangu mimi lazima nipate taarifa.
Mjumbe, Eza kama kwangu na kodi ya miezi hii
Minga minne.
Miezi 4.
Sasa.
Leo ni kama Mungu nimepita pale namkuta ina baba mwenye nyumba wake. Namwambia kuhusu hela yangu, kanijibu mbovu sana. Na kaniambia kwamba namfananisha binadamu wapo wawili wawili.
Kwa hiyo unasema yeye anasema kwamba wewe unamfananisha?
Ndiyo.
Una hakika?
Kabisa.
Sawa. Mimi kama mjumbe, nafasi yangu ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki ambayo ni stahiki katika himaya yake. Sawa? Sipo hapa kwa niaba ya kumdhulumu mtu haki yake. Nataka wananchi wangu waliokwisha kunichagua mimi kwamba niweze kuwaongoza wao, kila mmoja apate haki. Sasa wewe nenda, mimi nitamwita Eza, nitawakutanisha pamoja na kila mmoja atapata haki yake.
Sawa mjumbe, nimekuelewa. Lakini samani tena kama nakuingilia, mbona una sweti sana? Ulikuwa na kazi nini?
Hayo mengine yakupite.
Jua kali, alafu mama umekata mjumbe.
Na ndio maana nikaona kwamba hapa sasa niende kijiweni kwangu kidogo.
Kazi yangu lakini.
Mimi nitafanya kazi yako. Ujumbe huu.
Unampata yule saizi na jua hili. Basi mkono mmoja unafuta jasho, mwingine unafanya kazi yake. Lakini safi.
Mjumbe, mimi kesi nimeshasikia hapa. Lakini kwa nimeshalipia miezi 6. Huyu anadai miezi 4. Hivi mjumbe, mimi na utajiri gani wa kulipa miezi 10? Mimi na utajiri gani huo? Imenishinda miezi 4. Nilipe miezi 10 naweza? Uwezo huo sina. Na mimi sio mpumbavu, nilipe kwake kodi afu nihamie sehemu nyingine. Na kuhamia sehemu ya jirani, sikumrahisishia yeye. Sasa kama ningehamia Mbezi kutoka hapa Vikindu, angeniona wapi? Angenileta kweli hapa kwa mjumbe kwako? Angenileta hapa?
Eza, kaa ukijua hapo uko chini ya sheria. Sawa eh? Kwanza kaa vizuri kwanza. Kaa vizuri maana nitashindwa kufanya maamuzi yangu vizuri. Maana kuna vitu naviona nitashindwa kufanya maamuzi yangu.
Hapa vipi?
Ehe, hapo sasa tutaweza kuzungumza vizuri. Nisikilize. Malalamiko yako nimeyasikia na malalamiko ya Bigi Mama nimeyasikia. Mimi kama mjumbe ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki yake ya msingi. Sawa? Nachokihitaji ni kwamba wewe umpatie pesa yake.
Nimekwambia hivi mjumbe, narudia tena kwa mara ya pili. Sina utajiri wa kulipa kodi miezi 10. Nimelipa miezi 6 kule inatosha. Kodi yake yeye tumelipana. Huyu na mume wake amenilaza mimi kwenye migomba.
Sawa, sasa walikulaza kwenye migomba, walikufungia mlango au ilikuwa vipi?
Si wachawi wanga wanga. Muulize kama atakataa.
Sasa nisikilize vizuri. Mimi naijua sheria, siujui uchawi. Sawa, katika himaya yetu sisi hatuufahamu uchawi. Sisi tunachozingatia ni kusimamia sheria na taratibu, huyu hapa apate amana yake.
Wewe mjumbe wewe, wewe mjumbe wewe. Wewe si sehemu ya sheria. Kwa hiyo sheria yangu hiyo ni amana, unakimbilia tu hela au kwa sababu unataka kupewa kidogo chochote kitu ukanywe kahawa kijiweni kwenu huko.
Eza, mimi nalipwa na serikali. Sawa, nalipwa na serikali. Umeelewa vizuri? Cha kufanya ni kwamba nachokihitaji mimi kuhakikisha mwananchi wangu anapata haki stahiki.
Basi ndio nipe na mimi haki yangu.
Bigi Mama, nachokuomba mimi ni kitu kimoja. Nenda kamwambie mumeo. Sawa? Kwamba bwana, mimi leo nilikwenda kwa mjumbe na nilikutana na Eza. Sawa? Lakini maamuzi yaliyotoka kwa mjumbe ni kwamba, unanielewa vizuri, kasema pesa yetu tutapata lakini sio kwa sasa.
Kumbuka mjumbe, nilikwambia ukiongea na kichaa na wewe utakuwa kichaa. Na ndio maana nikaamua kuja hapa kuleta jambo langu ulishughulikie mwenyewe. Maana huyu nilishaona kwamba huyu ni kichaa, na ndio maana nikakufikishia hili swala ili ujionee mwenyewe ili balaa.
Mimi nimeona uzuri, nimesoma na ninaelewa saikolojia imelala. Unaelewa vizuri? Unajua neno la kwanza kuna muda linaweza likamfunga mtu. Unaelewa vizuri? Yaani kwa sababu ya makoti na kofia yangu unanifananisha na mganga. Mimi ni mjumbe. Sawa? Mimi ni mjumbe. Mimi nachotaka kusema kila mmoja hapa atapata haki yake. Tumeelewana vizuri? Wewe nenda kama nilivyokuambia, kamwambie mumeo kwamba pesa yenu mtapata lakini sio sasa.
Mjumbe, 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 mbona unawatetea hawa? Kwani unawatetea hawa? Yaani mimi sikuelewi kabisa. Au kwa sababu bonge bonge unaona mimi kembamba kwa utakuwa unufaki na kitu hapa. Lakini kumbuka hapa mke wa mtu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja mjumbe. Mbele huyu mlalamikaji hapa. Hawa wanatakiwa tumia akili. Umenielewa? Wasiwe pua mbele kupokea kodi za watu. Wewe unamwangalia huyo mtu na kupima akili zake. Je, huyo mtu ana akili timamu? Atatulipa kodi yetu vizuri? Sio mtu amekuja na mielele yake kodi ya miezi 6 hapa amepokea. Wengine vichaa kama mimi.
Kwani Eza wewe una matatizo gani?
Mimi silipi kodi, sitaki kulipa kodi yao, nimeshahama na hela sina.
Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Sasa wewe inaonekana sasa unataka kuipinga serikali, si ndivyo?
Kesi imeisha hapa kati. Mimi silipi kodi.
Mbona kama unajipigia debe?
Wewe kwenda huko. Jumbe gani wewe?
Bigi Mama. Nisikilize vizuri. Haki yako wewe utapata. Unaelewa vizuri? Kama nilivyokuambia, kamwambie pesa yenu mtapata lakini sio kwa sasa. Lakini pia kamwambie mumeo bwana. Sasa hivi akikununulia eleni, asikununulie zandala. Unaelewa vizuri?
Sawa mjumbe, mimi nimekuelewa.
Nitamfikishia hizo taarifa. Lakini usinione nacheka kwa sababu nimefurahi, hapana.
Ah, najua.
Mimi nikikasirika waga nacheka sana.
Mwongo. Ujumbe mgumu. Yaani ujumbe mgumu kweli kweli. Sasa hiki kilichokaa hapa hiki. Yaani kimekaa matepele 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 matepele. Afu huyu ongea yake kama anamtaka basi na mimi mwili ukawa unanyevua nyevua.